E bwana, karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli na kukaribisha moja kwa moja katika moja ya habari ambayo ile trend sana kupitia katika mitandao ya kijamii. E bwana, pia imeteka hisia za watu wengi sana. Bila kusahau pia na kukumbusha kusubscribe channel yetu, bila kusahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update mbalimbali ambazo ziko zina trend. E bwana, pia nakukumbusha kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Trendy TV. E bwana, moja kati ya habari ambayo imetrend sana kupitia katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Shishi ama Shilole Baby, mmoja kati ya msanii ama pia mjasiriamali ambaye amekuwa akijihusisha mara nyingi na uuzaji wa chakula. Ukiangalia historia ya Shilole namna ilivyokuwa, kiukweli ametoka katika mazingira ambayo ni magumu kwa namna fulani ama nyingine, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa akionyesha njia kwa wanawake wengine na kuwapa moyo na pia kuwatengenezea njia ambayo ya kuaminika zaidi, hasa kwa kile anachokifanya na kuamini katika ndoto zao. Bwana Shilole amefanikiwa sana pia kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kama sasa hivi amefungua na new yake ya Shishi Food, na amekuwa akijihusisha katika mambo mbalimbali ya kusapoti wanawake, na pia amekuwa akijihusisha kama mwanamke pia katika vitu mbalimbali, na pia ameshawahi kupata tuzo katika, kama unakumbuka kuna tuzo ambayo alipata ya Clouds FM ambayo inaandaliwa katika Malkia wa Nguvu, alishawahi kushinda. Ni moja kati ya mwanamke ambaye amekuwa ni icon kwa wanawake ambao wanachipukia. Bwana Shilole, kama unafahamu, kipindi Sabasaba inaanza au maonyesho ya biashara ya mwaka 2020, ambaye mmoja kati ya mwanamke ambaye pia alikuwa ameweka banda lake kupitia katika banda la wasanii ambayo linaitwa Meet Your Star, mmoja kati ya mwanamke ambaye pia amekuwa akitoa huduma ya chakula, vinywaji, akishirikiana pia pamoja na Irene Uwoya. So ilikuwa ni bonge la shangwe sana pia kwa watu ambao walikuwa wakihudhuria maeneo hayo na kuweza kupata burudani na vitu kadha wa kadha. So kama ulipata nafasi ya kuweza kutembelea katika banda la wasanii, basi na uhakika utakuwa umeshafika kwa Shishi Food. So moja kati ya habari ambayo iliyokuwa na trend sasa hivi kupitia katika mitandao ya kijamii, kama watu walishaona katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo ikimuonesha uso wake umeharibika kabisa mpaka damu, kiasi ambacho kiukweli hata kama mtu hivi unaangalia, I say, kiubinadamu inakuwa haijakaa vizuri. Inasemekana kwamba mume wake Uchebe ndio amesababisha yeye kuwa hivyo, ama amempiga kiasi kwamba ambacho kiukweli hayuko vizuri, na sasa hivi inasemekana yuko hospitali kwa ajili ya kupata matibabu kulingana na uso wake umeharibika. So moja kati ya habari inayotrend sasa hivi ni kuhusiana na Shishi kwa tukio lililomkuta. E bwana, pia nakukumbusha moja kati ya vitu ambavyo inasemekana kwamba siku ambayo ilikuwa ni tarehe 7 ambayo ilikuwa ndio mwisho kuadhimisha siku ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba, moja kati ya vitu ambavyo kidogo inaonekana kama vimechangia changia hivi ni kuna baadhi ya watu wasanii wamefika wengi pale, lakini pia alikuwepo siku hiyo yupo Nanu Mziwanda ambaye pia alifanya performance pale na hatimaye akajisogeza karibu pale na banda la Shishi kwa ajili ya kuweza pia kujipatia patia vitu kama wasanii wengine. So inaweza kuwa moja kati ya chanzo kitu ambacho kilichotokea kwa kitu kama hicho, lakini pia
Kati habari ambayo chini kwa chini inasemekana kwamba Uchebe jana usiku mida ya saa 4 hivi alimfumania Shilole maeneo ya Lamada Hoteli akinyonyana denda ama akipigana mabusu na mmoja kati ya watangazaji wa redio moja hapa nchini. Inasemekana kwamba ndio kitokea tukio hilo ama Uchebe ndio akaamua kuingilia na kumfanyia hivyo alivyofanyia Shilole na hatimaye kumpiga na kumuumiza kama anavyoonekana.
Tukirudi nyuma, mara nyingi kuna interview ambazo zishawahi kufanyika kwa Shilole amekuwa akihojiwa, muda mwingine pia alikuwa akihojiwa na Uchebe, walikuwa wakizungumzia mahusiano yao kwamba alikuwa bado mahusiano ambayo alikuwa kila siku na ugomvi, kila siku ya mahusiano ambayo hakutoelewana. So inaonekana kuna vitu kwa chini vilikuwa vinaendelea kati ya Shilole na mume wake Uchebe, lakini imekuwa ni uvumilivu. Unajua katika ndoa kuna kuwa na uvumilivu kiasi fulani kwa muda mwingi sana. So kwa tukio lilomkuta Shilole nafikiri imefika mwisho sasa, ndo mambo yamekuwa kama hivyo, na kama unavyojua bwana, inafika unaweza ukavumilia kwenye ndoa, lakini kafika kipindi mambo yakazidi hunga. So moja kati ya kitu ambacho kilichomkuta Shilole ndio tukio hilo, lakini so bila kusahau pia kuna baadhi ya watu wamecomment kuhusiana na tukio hilo, wamekuwa pia wakimuongelea Uchebe kwa kitu alichokifanya kwa mwanamke, imekuwa ni so nzuri. E bwana, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Shilole alivyoposti picha na moja kati ya caption kubwa sana ambayo alishusha, aliandika hivi na nukuu: naandika haya nikiwa nina akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu Niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yananikosesha. Hii ninayoita ndoa, hii ninayoita ndoa uhai ni furaha, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto. Watoto wananiangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, niliyemvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini, kama mnavyoona picha hapo na matukio ya siku tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitizama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati naangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu ya kupenda. E bwana, hii ni moja kati ya caption ambayo Shilole baada ya kuposti picha iliyomuonyesha kwamba amepigwa, uso wake umeharibika akiwemo na damu na huku amevimba vimba. So hii ndio moja kati ya caption ambayo aliishusha na kuweza pia kuwaasa wanawake wenzake wenye namna kama hii wanaokutana matukio kama haya ya kupigwa na kudharaulika na vitu kama hivi. Bila kusahau pia moja kati ya wasanii ambao wamekuwa nao karibu sana pia, kama nakumbuka, Baba Levo ni moja kati ya msanii ambaye amefanya naye ngoma ambayo inaitwa Napindua Meza, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri pia. Alishusha comment kupitia katika picha ile akilalamika na kumuonea huruma sana kwa kitendo ambacho alichofanyiwa. Bila kusahau pia Zari the Boss Lady alishusha comment pia akimpigia simu Shilole na pia akicomment pale chini kwamba anampigia simu, mbona simu yangu upokei mami, aliandika hivyo. Na Zuchu pale chini akajibu na kumwambia tuko hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Shilole yuko hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ili kuweka mwili sawa. Bila kusahau pia tulipiga story na Petiti ama Petimani ambayo tulipiga naye story kuhusiana pia na masuala ya design fulani, akasema anamkubali sana Shilole. Shilole hata kama kipindi fulani Shilole aligombana na Mziwanda, lakini amekuwa ni mtu ambaye anashirikiana naye kwa namna moja ama nyingine kufanya vitu fulani. Kwa hiyo Shilole amekuwa ni mmoja kati ya mwanamke ambaye ni icon kwa wanawake na wengine zaidi, lakini kwa kitu kilichomkuta watu wamempa pole sana na wanajaribu kumuombea apone, lakini tukio hilo limegusa watu wengi sana, wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, wasanii wa movie na Watanzania kwa ujumla, kitendo alichokifanya Uchebe. So moja kwa moja inabidi kusikilizia nini ambacho kilichosababishwa, basi utapata kujua zaidi kupitia hapa hapa Bongo Trendy TV, kupitia katika exclusive mbalimbali. Unaweza pia kama nilikwambia subscribe channel yetu kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata update mbalimbali. So pia unaweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kupata news mbalimbali zinazo trend Bongo pamoja na nje ya nchi. E bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Tukutane tena next time.
Nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapa nisikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa.
Yes.
Haya ni mapenzi mubashara.
Tumependeza. Mhm.
Wow.
Yeah. Tengeneza mimi.
Tena usijaze mbele za bouncer.
Maziwa ndo liko nyumba, maziwa yako pale sijui.
Kwa hiyo ni time Shishi andaa kipande kizuri kizuri, Uchebe ni bondia, kwa utafuta kinachoendana na bondia. Nilikwambia ndio hicho hicho kikubwa hicho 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 mama, yes. Yes. Haya, moja, mbili, tatu. Asante sana, piga makofi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Uchebe, unaenda wapi ndugu yangu? Rudi hapa Uchebe, mbona haya mambo huyajui? Hapana kwa kweli. Ni zamu yako nayo umlishe kipande kamoja, umlishe Shilole. Sio hicho hicho. Ameshakunywa bia huyo. Yes. Haya, moja. Shilole, Shishi Trump, moja, mbili, tatu. Ah, hey! Kwa malipo wewe hapa.